Muamini, nilikuwa namwamini namleta nyumbani. Eh? Yaani kwa kweli mimi muamini namleta nyumbani na marafiki zangu. Ndio anakula mke wangu na mke wangu mwenyewe ana aibu anaongea mbele za ananiambia kabisa. Eti oh, mimi mume wako sio rafiki yako mimi.
Sasa hivi niende wapi? Mimi mwenyewe nimeyakoroga. Nyumbani kweli? Hapana, niende kwao na Dennis. Tena ndo wazo. Tena ngoja niende kwao.
Yangu mimi Dennis utaniona.
Mama, habari za hapa?
Hapa salama. Vipi, nikusaidie nini?
Yaani mama, nikikusimulia ni mazito.
Mazito gani hayo? Na wewe ni nani na umetokea wapi?
Kuzwa
Umefukuzwa wapi?
kwa mume wangu.
Mume wako nani?
Mume wangu anaitwa Kachoka. Kuzwa kwa ajili ya kijana wako. Amenipa mimba.
Kijana wangu Dennis ndo amekupa mimba?
Ndiyo. Ndiyo.
Ah! Kweli una uhakika kijana wangu Dennis ndo amekupa mimba?
Ndiyo.
Basi sawa, karibu ndani.
Asante mama.
Karibu.
Asante.
Karibu sana mwanangu. Hebu nielezee tatizo, chanzo nini?
Mama, ilikuwa hivi.
Sawa. Naenda.
Haya, kazi njema.
Haina shida.
Mungu akutangulie ufike salama.
Sawa sawa. Maana nimechoka, niandalie maji ya kuoga hivi. Choka nioge kwanza.
Haya mume wangu, usijali, maana najua umechoka.
Hebu kaniangalia pia hiyo. Sio kama naogopa vile.
Sijui shida ni nini, maana sikuelewi. Hebu unaweza kanielezea nini shida?
Mbona mume wangu mimi niko sawa tu.
Hauko sawa kwa sababu mimi nakujua toka muda mrefu. Sio kama mimi ndo nimekuwa leo. Kwa hiyo nakujua vyote madhaifu yako. Yaani kwa jinsi ulivyo mimi sikuelewi.
Sawa tu mume wangu. Usinifikirie unavyonifikiria wewe. Mimi najiona niko sawa kabisa. Ndio.
Hebu nithibitishie kweli kama huna mimba.
Kwa kweli tu mume wangu. Ngoja nikwambie. Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Hakuna.
Mimi nilijua tu. Hiyo mimba ni ya nani?
Kwa kweli mume wangu, hii mimba ni ya rafiki yako
Rafiki yangu nani?
Dennis.
Dennis unayemjua mimi?
Ndio.
Huyu rafiki yangu ndiye kujenga hapa nyumbani.
Ndio.
Yaani toka toka toka. Toka. Nenda nenda nenda.
Ashindwe.
Nenda amka amka. Nenda. Toka nenda kwa Dennis. Nenda kwa Dennis. Nenda.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Nenda. Nenda nenda. Nenda. Nakwambia. Nisikukuta. Nakwambia amka amka. Amka amka.
Ndio ilikuwa hivyo mama.
Kwa hiyo haya yote kisa mwanangu Dennis.
Ndio mama.
Ngoja nimtafute. Hello.
Hello baba.
Uko wapi sasa hivi?
Niko kazini baba. Kwani vipi? Mbona leo mapema mapema hivi? Kuna nini baba huko nyumbani?
Nakuomba mara moja kutoka kazini pita hapa nyumbani.
Kwani kuna nini baba? Niambie, kuna nini?
Nakuomba uje hapa nyumbani.
Basi sawa baba, nitajitahidi. Nakuja.
Haya, sawa.
Haya baba, kipenzi.
Mwanangu Dennis.
Hey, mama.
Karibu, karibu, karibu. Karibu mwanangu.
Asante mama. Asante sana.
Karibu sana.
Habari za hapa?
Hapa kwema. Vipi?
Safi.
Karibu sana.
Asante. Naona mshapata na mgeni hapa.
Tuna mgeni huyu hapa.
Kwani ulikuwa unapajua?
Ndio.
Kumbe ulikuwa unapajua hapa nyumbani?
Ndio.
Basi sawa. Mama amefika lini?
Amefika leo.
Amefika leo?
Nimempokea muda wa saa 6 hivi.
Sawa. Basi sawa.
Mwanangu Dennis.
Ndio mama.
Unamjua huyu binti?
Huyu sema kweli mama, huyu namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Huyu ni mke wa rafiki yangu mama.
Basi Kama unamfahamu. Kwa hiyo mimi ngoja niwapishe kidogo muongee.
Sawa.
Mkiwa tayari mtaniambia ili niwaonyeshe chumba.
Mbona kama kumefichwa huko? Kulikoni?
Nimefukuzwa.
Umefukuzwa na Kachoka?
Ndiyo.
Kwa nini?
Mimi nina ujauzito wake.
Tuanze na huyu hapa. Ah, mbona unacheka sana? Haya, tusikilizane.
Haya basi.
Haya, tamka neno subscribe.
Subscribe. Sasa je, mnatamka kucheka sijamaliza.
Haya, rudia tena. Basi sema neno subscribe.
Subscribe.
Kama watazamaji wanakuangalia sasa, wanakuambia jamani, chaneli yetu sisi ni wasanii chipukizi, tunahitaji utufanyeje, utusubscribe.
Subscribe.
Pia wasisahau kufollow.
Tamka neno. Sawa, asante.
Comment.
Lakini tuanze kwanza subscribe. Tamka neno subscribe.
Subscribe.
Haya, wewe tamka neno subscribe.
Subscribe.